Kwamba sasa utekelezaji mzima wa uanzishaji wa vyombo vinne unachelewa mpaka pale wadau wenyewe, haitakuwa serikali, wadau wenyewe wasema pana, to speed up, sisi tuko tayari hata tukaanzisha kesho Media Council na wale waandishi wenye shahada na wenye diploma wanatosha hao waliopo. Tukifanya hivyo kama serikali itakuwa ni mgogoro mkubwa. Kwa hiyo tunasubiri wadau wenyewe watuambie muda umefika, tuitekeleze hiyo sheria sasa, tuepukane na transitional period. Hiyo hatuwezi kuamua kama serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana namjibu Mheshimiwa Mbilinyi kwamba mkurugenzi wa habari hajawahi hata siku moja kulifungia gazeti lolote kwa chini ya sheria hii mpya, na wala hajawahi kutumia hicho kifungu cha 54. Cha 54 kinaelezea tu kinatoa ufafanuzi tu wa kosa la kuchapisha habari za uongo na kuitia jamii katika hofu. Na madaraka anayoyazungumzia Mheshimiwa Mbilinyi ni madaraka ya waziri. Nitaka nieleze hili. Pamoja na sheria ikunde vyombo vinne ambavyo vitaweza kabisa kuleta pengine nidhamu, kama kweli Watanzania tutaamua kutumia vyombo hivi kuheshimu kanuni na maadili ya nchi. Kuna kitu kinaitwa residual powers of the government. Hizo residual powers hatujanyang'anywa na hii sheria. Ningeshangaa sana tungenyang'anywa na hii sheria. Duniani kote serikali lazima iwe na residual powers kuhakikisha kwamba inalinda haki za watu wake, na pili inalinda usalama wa nchi. Hizo lazima tuende, hata kama kuna vyombo vingine vifanye hiyo kazi. Sasa hayo madaraka yamo katika sheria mpya katika kifungu cha 59 ndio ambayo waziri anatumia. Bali ukiona trend ya gazeti toka siku ya kwanza unaionya, ya pili unaionya, ya tatu bana, unaita uchochezi, mara ya sita unaonya, unasema pengine upumzike miezi mitatu utafakari vizuri. Ndio tunachofanya ili kulinda mustakabali wa nchi yetu hii. Ndio mwenyekiti, hayo hatuyafanyi sisi kama Tanzania tu, iko dunia nzima, na tunafanya kwa kuzingatia matakwa ya mkataba wa kimataifa tulioingia sio Tanzania, International Covenant on Civil and Political Rights wa mwaka 66. Sisi ni signatories, dunia yote ni signatories, na kila nchi imechukua hayo maudhui yako kwenye ibara ya 19 ya mkataba, na sisi tumechukua tumeingiza kwenye katiba yetu ibara ya 18 na ibara ya 30 kwamba hata kama una haki, hata kama una uhuru, uhuru huo lazima uwe na mipaka kwa ajili ya maslahi ya nchi. Mipaka lazima iwepo. Na hata hii sheria imeingizwa kifungu cha 59 kwamba pamoja na kuachia mjiendeshe, yanapokuja maslahi ya taifa, inapokuja kulinda usalama wa nchi, lazima serikali iwe na sauti hapo. Mheshimiwa, naomba nimalizie kitu kimoja. Mheshimiwa Saada Mkuya na aliongelea kuhusu ujenzi wa mazingira wezeshi ya michezo kuitangaza nchi kimataifa. Mheshimiwa, nampongeza sana Mheshimiwa Saada Mkuya kwa kuja na hilo wazo. Ni wazo zuri sana. Sasa hivi tunamalizia utengenezaji wa rasimu ya sera ya michezo ya taifa mpya. Imefika mbali sana na nina uhakika ndani ya miezi 6 tutakuwa na sera mpya ya michezo hapa Tanzania. Lakini hata kabla hiyo sera haijakamilika, sisi tumeshaanza kutekeleza kuhakikisha kwamba tunatumia michezo kuitangaza nchi yetu. Mwaka jana, muda si mrefu, ulikuwa mwaka huu mapema, tumeweza kuleta timu ambayo iko kwenye Premier League ya Uingereza, Everton, kuja kucheza kwenye uwanja wetu wa kisasa hapa. Kitendo hicho tu peke yake kimeweza kuinyanyua Tanzania katika macho ya ulimwengu, na ndio maana tukaweza kupata hata ufadhili wa kutengeneza kiwanja chetu upya, na nitakabidhiwa nafikiri tarehe 24 na mwenzangu naibu waziri, kikiwa na nyasi ambazo zitakaa kwa zaidi ya miaka 10 bila kutusumbua tena kupata ugonjwa wa moyo. Lakini vile vile mimi nimeingia jana, leo asubuhi nimeingia kutoka Arusha baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nimshukuru tena Mheshimiwa Dr. Mpango na mwenzake Dr. Shatu kwa kutoa pesa kwa kweli kuelekeza kwenye mahitaji. Hii barabara imekamilika hii bana. Hii shortcut kwenda Arusha. Nimetoka Arusha mimi saa 11 Mheshimiwa, mimi hapa nimewahi kipindi asubuhi. Kwa hiyo hayo ndio maendeleo. Mheshimiwa Mpango hongera sana, Mheshimiwa Kijaji hongera sana. Kwa hiyo nilikwenda Arusha Mheshimiwa kufunga mashindano ya golf ambayo yameattract, yamevutia wacheza golf wa kimataifa na wataifa 250. Na nampongeza sana mwekezaji wa Arusha ambaye amejenga golf, ni Mholanzi ambaye ni Mtanzania sasa hivi Kijorome na basi.
Wamejenga kiwanja cha gofu cha kisasa kupita vyote katika Afrika ya Mashariki na Kati, na wamekuja wageni wengi, na ndio maana tumekubaliana na Mheshimiwa Waziri wa Utalii hapa tufanye kazi kwa karibu sana, kwa sababu michezo sasa hivi na utalii vinaenda pamoja. Wenzetu wote duniani michezo ya gofu inachezwa na matajiri. Kwa hiyo ukivisogeza karibu na mbuga za wanyama unapata watu wazito kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepishana tu juzi na mcheza sinema mashuhuri wa Marekani Harrison Ford, amekaa hapo akicheza gofu wiki nzima. Na sio yeye tu, na wengi wanakuja. Ndio maana naomba nitoe wito kwa viongozi wenzangu, hasa huko kwenye kama kulikuwa na kiwanja cha gofu zamani, naomba msivigeuze kuwa magulio, maana kulikuwa na imani kwamba hii michezo ya gofu sio yetu. Hapana. Kijana aliyeshinda golf tournament ya kimataifa ya Arusha jana ni kijana wa Kitanzania kwa jina la Victor Joseph, na ni mwanafunzi, mtoto wa kawaida tu, lakini unajua vijana ambao hawajawahi kucheza huu gofu, Mungu amewapa vipaji vya ajabu. Anapiga tu moja, anaingia moja kwa moja kwenye shimo, utafikiri ni Tiger Woods. Sasa ma Tiger Woods wako wengi. Naomba ndugu zangu tutenge maeneo kwa ajili ya kujenga viwanja vya kisasa, vitatusaidia. Mimi ukinijengea, ukinipa tu eneo, nitatafuta wawekezaji kama ambavyo tumefanya upande wa Arusha. Nimalizie kwa kusema, Mheshimiwa, muda umekwisha, lakini nimalizie kwa kusema naunga mkono hoja hii kwa nguvu kweli kweli. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tunakushukuru sana kwa mchango wako. Waheshimiwa Bunge, mmemsikia waziri. Chezeni golf. Tatizo hapa Dodoma uwanja wa golf hamna. Tulikuwa tuwe na mashindano ya Afrika Mashariki ya mabunge yote, lakini inabidi yahame kwa sababu tu Dodoma hatuna uwanja wa golf. Kwa hiyo, lakini bado hoja yake iko pale pale. Ndio mchezo wa watu wa aina yenu, golf. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mwakyembe. Sasa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuniamini kusimamia sekta hii ya afya na maendeleo ya jamii. Nimuhakikishie Mheshimiwa Rais nitashirikiana na Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile, Naibu Waziri, ili kuhakikisha tuna Watanzania wanakuwa na afya njema na hivyo kuweza kushiriki katika kujiletea maendeleo yao na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. Mpango na Naibu Waziri kwa kazi nzuri wanayofanya katika eneo hili la uchumi na fedha, lakini hasa kwa kuleta mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2018-19. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa maoni na ushauri walioutoa hasa katika kuboresha upatikanaji wa huduma za afya nchini, ikiwemo kujenga jamii ya Watanzania inayojali na kuheshimu haki, ustawi na maendeleo ya wanawake, wazee na watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda sasa kujibu baadhi ya hoja za waheshimiwa wabunge, lakini nitajikita sana kwa dada yangu Susan Kiwanga. Niliposikiliza mchango wake nikasema hivi, huyu amesoma huu mpango au amesoma hajauelewa? Kwa sababu anasema kwamba sisi mipango yetu haizingatii mahitaji halisi ya Watanzania. Unasema hivi, huyu anazungumzia Watanzania gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, najua Dr. Mpango ataeleza uhusiano mkubwa sana kati ya ujenzi wa uchumi wa viwanda na maendeleo ya watu, ikiwemo kuboresha afya, ikiwemo elimu, ikiwemo vijana na kila kitu. Lakini nataka ni summary kwa kitu kimoja. Maendeleo ya watu, maendeleo ya jamii, msingi wake mkubwa ni maendeleo ya kiuchumi. Dr. Mpango na timu yako, songeni mbele. Tunajua Tanzania ya viwanda ndani ya huu mpango ni halisi. Maana nimesoma hotuba yao, wanasema Tanzania ya viwanda uhalisia au ndoto? Ni uhalisia. Tunasonga mbele, wamepaniki, ndio maana sasa wanatafuta sababu zisizo na maana. Na jambo la pili, ndio maana nasema amesoma. Ukiangalia ukurasa wa 51, Mheshimiwa Mpango na timu yake wanasema kufunganisha maendeleo ya viwanda na maendeleo ya watu. Sasa niache nimuonyeshe kwenye sekta ya afya, wananchi wa Mlimba wanataka nini?
Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa Mlimba hawataki bora huduma, wanataka huduma bora za afya. Mheshimiwa Mpango katika kitabu hiki anasema kwamba kuongeza, kuboresha upatikanaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba. Hii ndiyo mpango. Sasa mimi namshangaa Susan, kabla serikali ya awamu ya tano haijaingia madarakani, Ifakara walikuwa na fedha za dawa milioni 19 tu. Mwaka jana tumewapa milioni 120 za dawa. Mwaka huu tunawapa shilingi milioni 164. Alafu anasema mpango huu haujazingatia mahitaji ya wananchi. Najiuliza Dr. Mpango, mimi naunga mkono hoja kwa sababu najua hata huko Mlimba Ifakara tutaongeza fedha zaidi ya hizi ambazo umeweka. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, yani unajiuliza, anasema sio vipaumbele vya Watanzania. Unajiuliza Watanzania wanataka nini? Watanzania wanataka wote tutibiwe Muhimbili, sio nje ya nchi. Dr. Mpango anatuonyesha hapa kwamba ataboresha huduma za matibabu ya kibingwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana nimesema ni kuchanganyikiwa, wanaona sisi tunasonga mbele. Na nitoe mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania tutatibiwa Muhimbili.
Taarifa mwenyekiti.
Nataka kutoa mfano. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ICU.
Mwenyekiti, taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeongeza vitanda vya wagonjwa mahututi kutoka 21 mwaka 2015 hadi vitanda 75. Vyumba vya upasuaji Muhimbili kutoka vyumba 13 hadi vyumba 20. Watu walikuwa wanasubiri miaka miwili Mheshimiwa Mwenyekiti kufanyiwa upasuaji. Sasa hivi watu wanasubiri miezi 4 na tunategemea kushusha. Upasuaji wa watoto Muhimbili walikuwa wanafanya upasuaji watoto 15 kwa wiki, sasa hivi wanafanyia watoto 50 kwa wiki. Dr. Mpango anasema haya ni mapendekezo, nataka kuboresha huduma za matibabu ya kibingwa. Sasa unasema mpango huu haujazingatia mahitaji ya halisi ya wananchi. Unajiuliza, hivi huyu kweli anazungumza anachokijua kweli? Lakini nataka kutoa mfano mwingine Mheshimiwa Mwenyekiti. Wanatanzania wanataka nini? Kama nilivyosema, Watanzania wanataka wote wapate huduma za matibabu ya kibingwa. Tumeanza, kuna wazazi wana watoto wana matatizo ya kutosikia. Muhimbili leo Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaanza wamepandikiza vifaa vya kusikia, cochlear implant. Nani Mtanzania gani wa kawaida, Mtanzania gani wa kawaida ataweza kutumia milioni 80 mpaka milioni 100 kwenda China? Lakini Muhimbili watapata Watanzania wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, habari njema. Wasiwa wanasema habari njema, kabla ya tarehe 30 Disemba tunaanza upandikizaji wa figo.